Naam, mambo vipi na uhali gani mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na issue ya comment ambayo imekuwa ikitrend sana huko mitandaoni. Comment bwana ambayo ni watu wanapenda sana sasa hivi kucomment neno ila Harmonize katika content za watu, yani katika video za watu wakiposti hata huko TikTok. Wadau wamekuwa wakicomment sana ila Harmonize. Sasa hili neno bwana limetrend to the maximum, yani kila sehemu ambayo unapita bwana unakutana nalo. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakikerwa na kuwa wanahoji kwamba kwa nini watu wana comment neno hilo ila Harmonize, yani maana yake ni nini na kwa nini vitu kama hivyo vinatokea. Sasa leo bwana tumechimbua chimbua, tumekutana na baadhi ya posti ambazo zinaelezea kuhusiana na swala hilo. Kuna posti hapa tumekutana nazo ambazo zinaelezea kwamba chimbuko au sababu ya hiyo comment ni nini, yani kwa nini watu wamekuwa wakicomment hilo neno la ila Harmonize. Umeona bwana? Sasa nataka nikuelezee, lakini pia vile vile kuna kijana mwingine tena na yeye pia amekerwa na tabia hiyo, na yeye pia yamemkuta mambo hayo hayo ya watu kwenda kucomment katika page yake neno hilo hilo la ila Harmonize. So kama unakumbuka kuna huyu dada kwanza, nataka kwanza umsikilize the way ambavyo alivyokuwa analalamika, alafu nikuonyeshe huyu Mzanzibari mwingine naye pia umsikie the way na yeye pia yamemkuta hayo mambo akiwa analalamikia swala hilo hilo la watu kwa nini wana comment kwenye page yake ila Harmonize.
Harmonize inamaanisha nini? Maana nimekuta kwenye video nyingi mtu ana comment ila Harmonize. Content haihusiani hata na Harmonize, ila mtu ana comment ila Harmonize. Ila Harmonize nini? Harmonize kafanya nini? Nikute tena mtu ka comment ila Harmonize. Ole wenu. Nikute.
Yeah, so huyo ni bidada aliandika hivyo, lakini pia kuna Mzanzibari naye ameandika the same, huyu ni mdada ali complain kuhusiana na swala hilo, lakini kuna Mzanzibari hapa naye ameonyesha akiwa na complain kuhusiana na swala hilo hilo, na ni video ambayo imetrend sana huko mitandaoni.
Kwani iya komenti ya ila Harmonize ina maana gani?
Nesi viji.
Maana mimi naposti vitu vya msingi hivyo.
Eh.
Cha ajabu jitu linakuja na komenti ila Harmonize.
Kwani katene nini Harmonize?
Au kebi?
Au ina maana gani?
Maana mimi natafuta maana yake sina itambua.
Maana hizo ya vio vyo vyo kebi.
Kebi hiyo kachawa eh.
Ya vio vyo kebi.
Na Harmonize ukasikia kebi ujue kebi mwanamke tu.
Eh?
Enjo zake yule.
Eh, mwanamke no mashiri.
Mwanamke shepu kachaka shepu tu. Utafuta wale bamba we.
Eh.
Wanawake bamba popote mlivyo.
Eh.
Mujue tu kama munkaza mna pepo yenu bwana.
Eh.
Na kama kuwa mwembamba ya huna bwana.
Bora wakuwe wakukate kichwa kitukwe wakitupe mwambani iko.
Si mwambani.
Hea? Mwambani.
Maana kwa zungumza bila mdomo hauna breki. Mwambani.
Mwambani.
Eh.
Eh, bora wakuue halafu wakukate kichwa wakitupe mwambani iko.
He. Kweli kweli.
Yeah, so huyu pia ni Mzanzibari ambaye na yeye naye pia amelalamika kwamba kwa nini naye pia akiweka video zake mtandaoni huko TikTok watu wanakuja kucomment ila Harmonize. Kwa hiyo alikuwa anahoji kwamba sababu ni nini au hii comment ina maana gani. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa hapa kuna wadau wamekuja hapa comment ambazo zimejitokeza ni hizo hizo, neno hilo hilo. Watu hapa walichokuja kuweka maoni yao ni neno hilo hilo ila Harmonize. Sasa wadau wanajiuliza kwamba hili neno la ila Harmonize limeanzia wapi? Kwa kuna page hapo amekuja ameandika kwamba je, wajua chimbuko la comment ya ila Harmonize ni baada ya Konde kusema kwamba una comment utumbo na hujala kupitia wimbo wake wa Disconnect. Kwa hiyo inasemekana kwamba sababu ya hiyo comment ya ila Harmonize ni kutokana na ile verse ambayo aliiweka katika wimbo wake wa Disconnect. Kwa hiyo wanavyosemaga kwamba ila Harmonize wanamaanisha kwamba ni kama vile kijembe alichowapiga Harmonize kupitia wimbo wake wa Disconnect, kwamba unawazia uwaga wanawaza wakikomenti utumbo kwenye posti za watu. Kwa hiyo mtu akitaka kukomenti utumbo anakumbuka neno la Harmonize lile katika wimbo wa Disconnect, wanaona da, bora tu nisicomment utumbo. Kwa hiyo badala ya kuto kucomment utumbo anaamua comment tu ila Harmonize. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hiyo ni conspiracy ya kwanza. Umeona, lakini conspiracy nyingine ni kwamba wadau wanakuambia kwamba chanzo cha hii comment ya ila Harmonize ni pale Harmonize alipompandisha mpenzi wake katika uzinduzi wa albamu yake ya mziki wa mama. Umeona bwana, ndo pale watu walipoanzia kucomment hiyo comment ya ila Harmonize ni pale alipompandisha Posh Queen katika uzinduzi wa album ya mziki wa mama, Tarehe 25 mwezi wa 5 pale Mlimani City. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa kuna mdau hapa amekuja amesema kwamba tarehe 26 mwezi wa 5 mwanamitindo maarufu Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la J Style anasema kwamba aliposti klipu akionyesha msanii Harmonize akimpandisha mpenzi wake wa sasa hivi Poshy Queen huku akiimba wimbo wa Wote kupitia uzinduzi wa album wa mziki wa Mama MS. Aha. Kilichofanya watu waanze kucomment neno hilo la ila Harmonize ni nini? Ni muonekano wake ndani ya suti au kujali kwake katika mapenzi na kumuonyesha jamaa anampenda sana mpenzi wake au kushangazwa na ujio wa albamu yake. Mpaka kila mtu alibaki tu kusema katika comment ila Harmonize, ila Harmonize. Bwana, so hiyo ndo sababu kwamba watu waliona kwamba Harmonize amepitiliza kuonyesha mapenzi kwa Poshy Queen, kwa hiyo ndo wakawa wana comment neno hilo la ila Harmonize. Kwa hiyo comment za ila Harmonize zilianza katika page ya huyu jamaa ambaye ni stylist ambaye alidesign vazi la Poshy na Harmonize kwa siku ile alipoposti hiki clip, moja kwa moja ndio wadau wakaanza kuja kucomment ila Harmonize. Na tokea hapo mpaka leo hii comment zimejaa hivyo hivyo za ila Harmonize, ila Harmonize mwanzo mwisho. So ni comment ambayo ilianza baada ya clip iliyokuwa inamuonyesha Harmonize akiwa anampandisha Poshy Queen katika stage wakati anaimba wimbo wa pamoja.
Toka tabaki na nani? Nibaki soma. Siwezi, siwezi, siwezi. Ah, ah, wote sema cheza rumba, cheza rumba, cheza rumba, cheza rumba, cheza rumba, cheza rumba. Eh, eh.
Yeah, so watu wanasema kwamba comment hiyo ya ila Harmonize ilianziaga hapo. So wewe pia ukiwa kama mdau unahisi kwamba ni kweli kwamba comment hii ilianzia hapo au ni tofauti, hebu tuwekee maoni yako bwana katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Nahisi kwamba hili neno la ila Harmonize maana lina trend sana. Yeye mwenyewe Harmonize bado hajazungumza chochote, lakini tayari huko mitandaoni imekuwa ni big story. Bwana, so nahisi kwamba sababu ya hili neno limetokea wapi? Yaani chanzo cha hili neno ni nini? Bwana, au ina maana gani? Kwa sababu watu wamekuwa wakianza kujiuliza sasa kwamba what is going on. Umeona bwana?
Kwani ile comment ya ile Harmonize ina maana gani?
Messi viji.
Maana mimi naposti vitu vya msingi hivyo.
Ah.
Ya cha ajabu jitu linakuja na comment ile Harmonize.
Kwani katene nini Harmonize?
Au kebi?
Au ina maana gani?
Maana mimi natafuta maana yake sina itambua.
Maana hizo njoja vio vyo vyo kebi.
Kebi hiyo kachawa eh.
Ya vio vyo kebi.
Na Harmonize ukasikia kebi ujue kebi mwanamke tu.
Eh?
Enjo zake yule.
Mwanamke no mashiri.
Mwanamke shepu kachaka shepu tu. Utafuta wewe bamba we.
Eh.
Wanawake bamba popote mlivyo.
Eh.
Mujue tu kama munkaza mna pepo yenu bwana.
Eh.
Na kama kuwa mwembamba ya huna bwana.
Bora wakuwe wakukate kichwa kitukoma wakitukoma mwambani iko.
Si mwambani.
Eh? Mwambani.
Maana kwa zungumza bila mdomo hauna breki, mwambani.
Mwambani.
Eh.
Bora wakuue halafu wakukate kichwa wakitupe mwambani iko.
He. Gwiji kweli. Kwani ile comment ya ile Harmonize ina maana gani?